Haki habari itangazwe na itatangazwa ulimwenguni kote. Ehe, twende. Soma Waefeso 1 kuanzia mstari wa 3.
Inasema, atukuzwe Mungu Baba wa mabwana wetu Yesu Kristo,
Ehe. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za roho
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
katika ulimwengu wa roho
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
ndani yake Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua, nilikuwa ninafundisha mambo katika ulimwengu wa kiroho, na ndio nimesema ya kwamba hapa katika ulimwengu wa kiroho ndio mahali watu wote wamejificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ulimwengu wa kiroho na ndio mahali wachawi wamejificha. Hapo ulimwengu wa kiroho ndio waganga wamejificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua hapo mahali wamejificha, ukijaribu kuwafichua mahali wako, lazima vita vitapanda, sababu wamejua umeshaanza kufichua siri zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa unaona tumebarikiwa na baraka zote za ulimwengu wa kiroho, na hawa watu nao wamebarikiwa na baraka zote za ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nasema nini? Ulimwengu wa kiroho, watu wamebaki tu kusema ulimwengu wa kiroho bila kuingia ndani. Ulimwengu wa kiroho ni kwamba ni kitu ambacho kiko zaidi ya uwezo wako. Na ndio unaona mtu anaenda kwa mganga ili ajue ni nini kiko katika ulimwengu wa kiroho. Mtu anaenda kwa nabii ili ajue ni nini kiko katika ulimwengu wa kiroho, sababu huwezi ona na macho haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa wengi na sisi ambao tumeokoka hatung'ang'ani kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ulimwengu wetu wa mwili wetu wa kiroho umelala. Sasa ile mwili wetu wa kiroho umelala, mganga anapoenda kuamsha na majini yake anakufanyia chochote anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si umelala? Utapigana kama umelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndio wachawi wafanya nini? Wamejificha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima ujue ni nini kikusitikishacho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tulikuwa tunaambiwa shuleni ni nini kikusitikishacho, alafu naambiwa useme mara tatu.
Amen.
Utaanza kusema matikitiki hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo buleti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua kuna mambo mengi ambayo sisi wenyewe hatuyajui, na yale mambo huyajui, na ndio maana sasa ninafundisha ili uingie katika ulimwengu wa kiroho. Na ninapofundisha uingie katika ulimwengu wa kiroho, ni wewe uombe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ulimwengu wa kiroho siwezi kuambia njoo twende, na huwezi niambia njoo twende. Ni wewe utaomba maombi yako ikuingize katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ulimwengu wa kiroho, Mungu nisaidie. Ulimwengu wa kiroho ni kama ulimwengu wa kiroho ni kama vile unaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaota ndoto katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoto huwezi ambia mwenzako, halo, sasa nataka kuingia katika ndoto, njoo tuote. Halo. Kwanza wewe unashtukia tu uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua roho hafi. Bwana Yesu asifiwe. Roho hafi. Mungu ni roho, hafi. Shetani ni roho, hafi. Wewe ni roho, haufi. Bwana Yesu asifiwe. Chenye kinafanyika ni roho kuachana na mwili, iende ule ukurasa mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa na roho hafungiwi. Halo, roho hafungiwi. Huwezi fungia roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninatangaza ili wewe uamshe mwili wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Tuseme kwa mfano, acha nikulete hapo, Mungu nisaidie. Kuna kitu ambacho tuseme kwa mfano, ukilala si huwa unafunga milango zote na unahakikisha kila mahali umefunga, lakini ukiota uko Nairobi umepitia wapi? Halo? Ukiota si uko ndani, unaota ukiwa ndani ya nyumba, unaota ukiwa wapi? Nairobi. Na milango si umefunga, umepitia wapi? Hujui. Umepanda gari gani?
Nafsi ndio ilitoka ikaenda.
Umepanda gari gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia ukiwa katika ulimwengu wa kiroho na umeamsha roho yako ya ulimwengu wa kiroho, mambo yote itakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ili mganga akufanyie uganga lazima aite mwili wako wa kiroho. Ili mchawi akufanyie uchawi anaita mwili wako wa kiroho. Na sasa wewe kama umeamsha mwili wako wa kiroho, ukiitwa hata ufahamu wako utajua unaitwa. Na sasa ufahamu wako utakwambia ninaitwa nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utaitwa, ukiangalia hii unasema hii mimi siko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua katika ulimwengu wa kiroho ni mambo mengine tofauti na huu mwili tunaouona. Bwana Yesu asifiwe. Wamekaa pale pale, wanaingia, wanaenda, wanafanya madude yao vile waliambiwa, ukitaka kufanya hivi fanya hivi fanya hivi, muite mtu. Unapoita unaenda, hauendi na huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwili wa kiroho ndio unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu amechukuliwa msikule, si mwili wako umeenda, ni mwili wa kiroho umeenda. Sasa ndio maana na kampeinia kwamba ili wewe ujue mwili wako wa kiroho unaishi wapi. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Na hapo ndio wachawi wataki kusikia. Sababu ukishajua katika ulimwengu wa kiroho utang'ang'ana kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Wakiingia wanakuta wewe uko huko. Unajua mtu kama alikuwa anataka kufanyia mabaya alafu akute tayari umeingia kwa nyumba umeketi, na alikuwa na ameambiwa akuwekee vitu hapo mlangoni, yeye akija umechelewa, uko ndani, ataweka? Halo.
Haweki. Sababu niko ndani.
Na ndio maana mimi nataka uamshe mwili wako wa ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Unajua mimi nilipoingia niliwaambia kwamba natafuta mkuu wa Eldoro. Watu mwingine anasema chifu, nikamwambia si chifu. Chifu si mkuu. Halo. Pale polisi si wakuu. Natafuta mkuu wa Eldoro. Na ndio maana hayo maono yalinihuzunisha sana, kwamba ni kama ceiling. Hiyo ceiling, alafu kuna kale kamlango kakuingia kurekebisha mambo huko siku huko ndani ya ceiling. Wale wamekaa kwa nyumba ya ceiling najua wanajua. Kuna kamlango kanaachwa kakuingia huko kurekebisha kama kuna wiring imeharibikia huko ndani. Sasa ilikuwa ni yako kamlango, ukisikia ile sauti inatoka kwa kamlango ni sauti ya kumsifu Mungu. Lakini huyu mkuu amesimama kwako kamlango, na vile ni kadogo, huwezi pitia mahali. Sasa na stairs huwa inaenda hivi, kitaka kukata kona kuna kavaranda hapo kadogo, mahali watu wanakata kona wakipanda. Sasa ukifika sasa unataka kuingia kwako kamlango, unamkuta anakuuliza unaenda wapi? Keti pale. Sasa kwaka kavaranda.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile aliketi, mtu anaketi, nikawa na mimi ninakuja na kuna mama mbele. Huyo mama naye alipokuja akaambiwa keti, ingawa hakufurahia, alitupatupa mikono, yani ile vile aliact, hakufurahia kwenda kuketi chini. Na mimi nilipokuja nami nikaambiwa na wewe keti pale. Nikamwambia mimi sijakuja kuketi, ninaenda hapo mahali sifa zinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Naenda hapo mahali sifa zinatokea. Sasa ile nilikasirika, tukakamatana mimi na yeye. Ujue tuko kwa stairs. Sasa ile kukamatana nikafaulu kumtoa kwa kako kamlango, lakini ujue mimi na yeye bado tuko kwa stairs, kwa hakuna mahali pengine mtu atapita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko naye kwa stairs. Ile kitu ilifanyika, ukiangalia kwa stairs, kuna ukiangalia hapo unaona paka chini. Sasa mimi nang'ang'ana nimtupe kule chini. Hiyo shimo ilikuwa haina mwisho, ukiangalia macho haifiki mwisho. Sasa mimi nang'ang'ana nimtupe hapo, na yeye anang'ang'ana ili anisukume niende niketi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa nilipoamka nikauliza Mungu, nifanyeje kama mimi na huyu mkuu tumetoshana? Hawezi niangusha, siwezi muangusha, nifanyeje? Ndio Mungu akasema huu ujumbe nitangaze ili hawa ambao wameketi, ambao mimi hata mimi mwenyewe siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ambao wameambiwa waketi ni waokovu ambao wanajua neno la Mungu, lakini waliomba wakafika hiyo level, wakaambiwa keti, wokovu wao ukafifia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaambiwa nitangaze ili watu waanze kupigana vita za kuingia ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tukishaingia katika ulimwengu wa kiroho, hawa niliwaona ni watu zaidi ya 100. Na kama ni watu zaidi ya 100 wakiamka, mgomo unafanyika angani. Lazima tutapita ama tupanue geti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huu ujumbe wachawi hawataki kuusikia, waganga hawataki kuusikia, sababu hapo ndio wanagandamiza wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo katika ulimwengu wa kiroho, kama Mungu ametubariki na baraka zote za ulimwengu wa kiroho, alafu baraka zenyewe ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamegandamizwa hata kuota ni shida. Analala tu, anashtukia asubuhi imefika, hajaota. Unajua ndoto ni upande mmoja wa ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto, ukiota ndoto ni upande mmoja wa ulimwengu wa kiroho. Ukiwa kwa maombi, kupitia kwa ndoto, Roho Mtakatifu anataka kufundisha kinachoendelea katika ulimwengu wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasikia nimeshtakiwa, napiga kelele. Kelele ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana? Sasa unaona hawa wanaona walokole wote wakiingia katika ulimwengu wa kiroho hawana sehemu. Sababu kila mtu atakuwa anang'ang'ana kupigana kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Akishaingia, Mungu atamsaidia ili aweze kupasua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana na nyinyi ama niko peke yangu? Bwana Yesu asifiwe. Sababu huo ulimwengu wa kiroho ndio kila kitu kinafanyikia. Huo ulimwengu wa kiroho ndio walokole wanagandamizwa. Mimi sitaki kujua we ni mshirika si mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimetangulia kusema, ndio maana mtu anakaa anaona haya maisha, haya maisha naona Kuna kitu. Yaani akikaa tu anasema kuna kitu. Kuna kitu. Sasa anasema kuna kitu, anaanza kutafuta nabii ili ajue ni nini kiko katika ulimwengu wa kiroho. Mwingine anaona hapana, anaenda kwa mganga ili ajue ni nini kiko katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende tupige bao. Hebu niangalilie. Unasikia mtu anasema niangalilie mtoto wangu, niangalilie mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Anaangaliliwa aje? Sehemu yako na macho si anaweza angalia. Kwa nini anaangaliliwa? Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua pale wanataka kuangalia ni ulimwengu wa kiroho. Si watu wote wako na uwezo wa kuangalia katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wote. Si watu wote wanaweza angalia katika ulimwengu wa kiroho. Sasa huyu mama alipoangalia akaona tumekamatana na yule mkuu. Yeye mwenyewe aliuliza swali, tutakaa hapa mpaka lini? Na akaamka akaanza kupanda kuja mahali tuko. Sasa nilipomnyoshea mkono ili mvute aje tusaidiane huyu tumtupe kwenye shimo. Hawa ambao wameketi chini wanamwambia toka huko utakufa. Halo. We njoo tuketi hapo utafanya nini? Utakufa. Sasa hebu niambie, sasa wao anaambiwa atakufa. Sasa nikajua huu ujumbe nikianza kupita nao lazima nitashtakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni akili yangu. Sababu nilijua kama huyu ameambiwa atakufa, kwa hivyo huu ujumbe nikipeana, kuna watu wamefungiwa ambao wakifunguliwa lazima kitajulikana Mungu ako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na pale watu walikuwa wameketi, walikuwa hakuna dini. Halo. Sababu kulikuwa na Waislamu pale na kofia zao, kulikuwa mchanganyiko. Kwa hivyo nikaamini hata kwa Uislamu kuna wale ambao wamegandamizwa hawajapita pale, ambao wanatamani kufika hapo. Si rahisi. Usifikirie kufika ulimwengu wa kiroho ni rahisi. Ingekuwa rahisi kila mtu tungeenda. Na wale ambao wamefika pale, hata kama wameketi, wamefanya kibarua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wameketishwa chini, kuna kibarua kikubwa wamefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unasikia tunapiga kelele, na wanaolalamika tunapiga kelele, wanajua katika ulimwengu wa kiroho ni nini kiko. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hiyo kelele napiga eh? Ile umesikia wanasema napiga kelele, ndiyo hiyo. Nataka wale ambao wamemkubali Mungu waingie katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishaingia pale, kama umeingizwa na Roho Mtakatifu, hakuna mganga mchawi atakuzuia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiingizwa katika ulimwengu wa kiroho na Roho Mtakatifu, hakuna mchawi mganga atakuzuia.
Amen.
Wanatuzuia sababu tunatafuta visingizio vya kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Ndio unakuta hapa tuko na baraka za ulimwengu wa kiroho ambazo hatuzijui. Bwana Yesu asifiwe. Baraka. Si Biblia imesema hapa, baraka zote katika ulimwengu wa kiroho. Hizo baraka wewe umewahi ona za kwako? Hizo za kiroho. Unajua baraka ya kiroho ni tofauti na baraka ya mwili. Watu wanapenda baraka ya mwili kuliko baraka ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana wachawi hawataki kusikia watu wanafundishwa ili waingie katika ulimwengu wa kiroho, sababu wanajua wao wameshaingia ulimwengu wa kiroho wakipitia majini yao. Na hapa tuko hapa ili tuingie katika ulimwengu wa kiroho tukitumiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema huu ujumbe lazima utembee.
Amina.
Halo, ili mtu ajue, aanze kufikiria kweli kuna wakati nilikuwa naomba, mbona